Jesus. Asante Yesu. Wewe husemi urongo. Wewe si kama mwanadamu. Neno lako ni amina. Neno lako lina usahihi. Haleluya. Wamekuzoea sana, lakini Bwana yuaja. Bwana yuaja. Bwana yuaja kuondoa hiyo aibu. Bwana yuaja kuondoa hiyo aibu. Bwana yuaja kuondoa hiyo aibu. Anasema wacha waendelee kuharibu jina lako. Bwana anakuja. Ninamuona Bwana wako akija. Bwana anakuja na gea ya juu. Anakuja kuwashangaza wale. Hiyo huduma ya intercessor Bwana anakuja kuinua. Nasema hiyo huduma ya intercessor Bwana anakuja kuinua kiwango chingine. Hiyo huduma ambayo Bwana amekupa, Bwana anakuja kuiongeza makali. Bwana hachelewi. Bwana hachelewi. Wengine wanasema kwamba maombi yako yana ubaridi baridi. Bwana anakuja tena. Haleluya! Kuwa mwaminifu katika madhabahu haya. Nasema simama katika zamu yako vizuri katika haya madhabahu. Manake haya madhabahu nayo yanakuangalia. Haleluya! Yohana 2. Ketini wapendwa. Ketini wapendwa. Kilichotarajiwa kinapokawia kuja, moyo wa mwanadamu huugua, bali haja ya Mungu, ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Umefika msomaji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana anakuja kwako. Wajana nao tu waongee. Haya kuiondoa hii. Bwana anakuja kwako. Wacha kumandamana kwenda kwa wajomba kutafuta msaada. Yesu ambaye yuko na msaada wako anakuja kwako. Haleluya. Umefika mtumishi wa Mungu? Umefika? Hebu na moja, mbili moja, Yohana Mtakatifu.
Amen.
Sitamchosha sana.
Amen.
Amina.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 2 kuanzia 1 nasema.
Ndio. Ndio.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana.
Na siku ya tatu kulikuwa na harusi hapo Kana.
Amen.
Amina.
Mji wa Galilaya.
Ndio mji wa Galilaya. Ni Kana lakini ndio mji wa Galilaya. Tuendelee.
Amen. Naye mama yake Yesu alikuwapo.
Sikia. Watu ambao wanaeleweka. Usiwe na shughuli zako kali kali za watu ambao hawaeleweki. Yaani watu ambao hata ukifika pale ukiambiwa hapa hakuna kibiriti, hawezi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi ikafanyika pale Kana ya Galilaya. Biblia inasema ya kwamba mama yake Yesu naye akapata mwaliko huo. Yesu naye na wanafunzi wake naye akapata mwaliko. Nataka nikuulize mtu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuulize mtu wa Yerusalemu. Wewe shida zako huwa wewe unamhusisha nani? Naona bado hawajanielewa. Wewe mambo yako huwa unamshirikisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakamwalika mama yake Yesu na Yesu mwenyewe na wanafunzi kati ya harusi ya pale. Wewe shughuli zako huwa unamwalika nani? Mwalike Yesu Bwana. Yesu anakuja tena hivi. Kinachokosekana kwako Bwana atakileta. Kinachokosekana kwako Bwana atakileta. Kinachokosekana kwako Bwana atakileta. Nasema kinachokosekana kwako Bwana atakileta. Nasema kinachokosekana Bwana atakileta. Nasema Bwana atakileta. Bwana atakileta. Bwana atakileta. Kama ni uchumba utapata mchumba. Haleluya. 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 Usiwaendee jamaa zako. Jamaa zako msaada wao ni siku mbili tu, halafu wanaanza kukuongelea vibaya. Haleluya. Mshirikishe Yesu mambo yako. Unapokuwa kuna shida, mwambie Yesu, maana Yesu ndiye ambaye kuna haja ya moyo wako, yuko na majibu yako. Haleluya. Ketini watu wa Mungu. Kidogo Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo. Hebu soma mtumishi wa Bwana. Anza pale pale tu moja, ukiteremka tu.
Amen.
Amina.
Palikuwa na harusi huko Kana,
Siku ya tatu pakawa na harusi hapo Kana, ndio mji wa Galilaya huo.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Mama yake Yesu naye akapashwa.
Amen.
Amina.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini.
Yesu naye hakuwachwa na wanafunzi wake, akapashwa naye.
Amen.
Amina.
Pamoja na wanafunzi wake.
Pamoja na wanafunzi wake nao hawakuachwa nyuma.
Amen.
Amina.
Amen.
Endelea.
Hata divai ilipowatindikia,
Divai ilipoisha,
mama Yesu akamwambia,
mama yake Yesu akamwambia, mwanangu, iliyobakia hapa Kana hii harusi sasa haina, imeisha.
hawana divai.
Ehe. Msomaji.
Amen.
Ehe.
Yesu akamwambia,
Anamwambia mama yake, sikiza kwa makini.
Amen.
Endelea.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Ndio. Wewe mama wewe. Lakini wewe mama una nini na mimi?
Saa yangu haijawadia.
Sikiza mama, mimi nafanya mambo na wakati. Saa yangu haijafika. Saa ya Bwana inafika. Saa ya Bwana ikifika, Bwana atakuja kuhudumia. Saa ya Bwana ikifika, Bwana atakuja kuhudumia. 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 Saa ya Bwana ikifika, Bwana atakuja kuhudumia. Nasema Bwana atakuja kuhudumia. Nasema Bwana atakuja kuhudumia. Nasema Bwana atakuja kuhudumia. Saa ya Bwana ikifika, saa ya Bwana ikifika, atakuja kuhudumia. Hajakuacha Mungu, hajakuacha Mungu, hajakuacha Mungu. Saa ya Bwana ikifika, atakuja kuhudumia. Hajakuacha Mungu, anakuona mtumishi wake, atafika kwako na haja ya moyo wako. Saa ya Bwana ikifika, Bwana anakuja akuhudumie kwa wakati wake. Ketini watumishi. Jesus. Oh, najua ni ngojea Bwana. Mungu wetu hachelewi.
Amen.
Mungu wako hachelewi. Wewe ndio unaweza kuleta kisirani, lakini Mungu wetu hachelewi.
Amen.
Kwa wakati wa Bwana ukifika, Bwana atafanya mambo. Hebu malizia hapo, malizia tu.
Pia mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia, lakini wewe mama, hata kama ulinizaa wewe mama, lakini una nini na mimi?
Amen.
Endelea.
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu ya kufanya mambo bado haijawadia, maana yule aliyenituma mpaka nipatie wakati ndio nifanye mambo.
Amen.
Hujachelewa mtu wa Yerusalemu.
Amen.
Bwana saa hizi anahudumia wenzako, na baada ya hawa anakuja kwako, anakuja kwako.
Amen.
Wakati wa Bwana ukifika, yeye anakuja kwako, anakuja kuondoa tu hiyo gumzo, hilo gumzo mtaani anakuja kuliondoa. Haleluya! Maombolezo 3:36, tutamalizia na hapo. Maombolezo 3:36. Jesus.
Amen.
Umefika mstari mmoja tu, sikiza kwa makini vile Mungu wetu yuko.
Ndio. Amen.
Amina.
Kitabu cha Maombolezo 3:36.
Ndio.